Uhusiano kati ya Zari pamoja na Dark Stallation umeanza upya kabisa, na hii imetokea baada ya mshikaji Diamond Platnumz kutua Bongo. Mwisho wa siku hii ikapelekea maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali baada ya kuonekana kabisa basi baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kutua nchini Tanzania, basi ndipo ambapo Zari ameanza tena basi kumposti yule mpenzi wake mpya kabisa ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Dark Stallation. Mwisho wa siku mambo kwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa basi labda mtu mzima Diamond ndiye ambaye alikuwa ni kikwazo kwa Dark Stallation kule nchini South Africa kupata mapenzi yake vizuri kabisa ama kuenjoy mahusiano yake kimapenzi. Kwa hiyo mambo kwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa basi Zari ameamua basi kurudi kwenye kile ambacho alikuwa anakiamini baada ya kuonekana kabisa siku hizi bana design fulani yuko bado na Dark Stallation, na mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma baada ya kumposti kupitia IG yake. Nazungumzia kumposti kupitia Insta story yake, na mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Mbanga zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuonekana kabisa basi kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ambacho hakipo sawa kabisa baada ya kumuona kabisa basi mtu mzima Diamond ametua nchini Tanzania, alafu mwisho wa siku pia baada ya kutua tu nchini Tanzania basi Zari akaamua kumposti mpenzi wake ambaye ni Dark Stallation. Na nikukumbushe kwamba kwa kipindi kile ambacho Diamond alikuwa kule South Africa tukumuona Zari akiwa anamposti mpenzi wake huyu ambaye ni Dark Stallation. Mwisho wa siku tunaona kabisa basi kile ambacho kinafanyika hivi sasa kimekuwa ni kama surprise kwa washikaji mbalimbali, na nikukumbushe kwamba kuna kitu ambacho kwa kinaendelea kule South Africa. Watu walikuwa wanasema kwamba basi kati ya Diamond pamoja na Zari walikuwa na mahusiano mazuri. Nazungumzia kama picha nyingi sana zilikuwa zina trending zikaonyesha Zari yuko na mtu mzima Diamond Platnumz kama wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Nikukumbushe kwamba lakini pia luti za mtu mzima Diamond Platnumz kufika kwa Zari zilikuwa ni nyingi sana, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Lakini pia luti za Zari kwa Diamond Platnumz kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia basi nazo zilikuwa ni nyingi kinoma noma. Watu wakasema kwamba basi hapa basi kati ya Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz watakuwa wamerudiana vizuri kabisa. Lakini mwisho wa siku kile ambacho kimetokea hivi sasa kimekuwa ni tofauti kabisa baada ya kuonekana kabisa basi kumbe bidada Zari yuko na mpenzi wake yule yule ambaye tulikuwa tunamfahamu anaitwa Daki, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma baada ya kuonekana kabisa basi kile ambacho labda wabongo tulikuwa tunadhania ni tofauti kinoma noma. Na miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanaonyesha kwamba walikuwa nakifurahia ni pale ambapo waliona kabisa basi Zari yuko na mtu mzima Diamond Platnumz ama Diamond Platnumz yuko na Zari. Mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini maneno yale ambayo yalikuwa yanaongeleka yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa ni positive sana, kusema kwamba yes, Diamond ana haja ya kurudiana na Zari ama Zari ana haja ya kurudiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini safari hii imekuwa ni tofauti baada ya kuonekana kabisa Zari amerejea tena kwa mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Daki, na mwisho siku mambo yakawa ni mengi kina manoma na masuala yakawa ni mengi. Why Zari alikuwa anafanya vile kipindi ambapo Diamond yuko kule South Africa? Alikuwa anaonekana kama alikuwa kabisa sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, mpaka malalamiko yalikuwa ni mengi sana kusema kwamba kwa nini Zari amemkatili sana Daki. Na kama unavyojua bana, watu wengi sana walikuwa wanamuonea sana huruma Daki kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, wakasema kwamba basi Daki design fulani hivi kama ana nafasi tena kwa Zari na nini na nini, mambo alikuwa ni mengi kinoma noma. Lakini baada ya kuonekana kabisa safari hii Zari amemposti Daki, kitendo cha kumposti Daki sio tatizo, inategemea kwamba amemposti Daki katika situation gani. Na nikukumbushe kwamba Zari amemposti Dark Stallation pale ambapo tu mtu mzima Diamond Platnumz ametua nchini Tanzania, na hapa ndipo ambapo mbanga zikawa zinazidi kuanza, vichwa vya kurungwa mbalimbali vikazidi kuchanganyikiwa kusema kwamba yes, kuna nini ambacho kinaendelea katika familia ya kwake Zari, ama nini kinaendelea katika mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, ama nini hatima yake kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kulingana na kile ambacho kinaendelea baada ya kuonekana kabisa bidada Zari bana amerejea upya kabisa kwa mtu mzima Dark Stallation, si ndio? Bana, hii unaisikiliza ni zaidi ya story na unaipata kupitia KIM Media. Hii ni Daily Dose kutoka mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dose haikupiti ili kuhakikisha kwamba afya yako ya kiburudani ama afya yako ya mastori yote makali, afya yako ya ubuyu yote mkali ambao unatokea in town unakuwa ukupiti kwa kusubscribe, gusa alama ya kengele hapo chini, lakini pia kwa ajili ya kukupa taarifa ambayo itakutaarifu kuhusiana na habari nzuri kabisa ya mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube, si ndio? Unapata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy na kuburudika kupitia KIM Media, lakini make sure kwamba hiki ambacho tutakuwa nakitazama ukitazama peke yako, so share kwa washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, waweze pia kupata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy na kuburudika kinoma noma katika mwaka huu hapa 2021 kwa kuendelea kusikiliza na kutazama matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255. KIM Media always, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba naingia kitanda kusakura katika A na B, alafu kuletea C iliyokuwa ni bora na sahihi kwako, si ndio?
Unapata nafasi nzuri kabisa kutazama matukio yote makali ambayo anafanya vizuri kila mwanaume kwenye social media ambayo anakuwa na make headlines, ndio, na kumilikisha, alafu inakuwaga exclusive kabisa. So hii ni serikali kuu ya burudani nzuri kabisa, serikali kuu ya exclusive. So make sure kwamba hupitwi na chochote kile ambacho kitakuwa kinatokea kupitia KIM Media. Yeah. Asante pia kwa time yako nzuri kabisa na kipekee kupitia KIM Media, umetisha kina mwanaume. Lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia KIM Media, pia umetisha kila mwanaume. Asante kwa wewe ambaye kila siku pia unahakikisha kwamba una share kile ambacho tunakutazama kwa siku zako, pia umetisha kila mwanaume, si ndiye? Yenye wewe unafanya kila siku ni nzuri, Tam Safi OG always ni nzuri, kwa sababu sisi kupitia KIM Media tunakupa kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Alikwambia Snake kaambiwa. Mimi nimeambiwa kwamba nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, pia kulike na kucomment, lakini point ya msingi kabisa, gusa alama hapo ya kengele hapo chini na itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. So asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers, till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.